Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba Kabudi, amesema msaada huo umetolewa kwa ajili ya kuimarisha undugu, huku Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, akiahidi ushirikiano hasa katika masuala ya afya.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais baada ya kupata taarifa hizi na yeye baada ya kuzungumza na Rais wa Msumbiji, Rais wa Malawi na Rais wa Zimbabwe, Tanzania imeona ni vyema katika undugu wetu na umoja wetu na ujirani wetu tuweze kuwapelekea nchi hizi msaada angalau kidogo wa madawa na chakula.
Dawa kubwa ambazo wanazihitaji ni dawa za kuzuia maambukizi ya bakteria, antibiotics. Kwa hiyo katika shehena hii tumeweka takribani aina 5 za dawa za kuzuia maambukizi ya bakteria, antibiotics.
Kwa upande wao, mabalozi wanaoziwakilisha nchi hizo hapa nchini wameishukuru Tanzania kwa msaada huo na kusema kuwa Tanzania imeonyesha dhamira nzuri iliyonayo.
Natoa shukurani kwa watu wote wa Msumbiji kwa kupokea sasa hivi msaada wananchi wa Tanzania.
Government of Tanzania, under the good leadership of Dr. Magufuli, has done it to the people of Malawi. It's something that we are not expecting. You are aware that the president, Professor Arthur Peter Mutharika of Malawi, declared it being a disaster, a national disaster.
Which symbolizes the long-standing relationship between Zimbabwe and Tanzania. As you know, this disaster which has struck us so badly, our government has declared it a national disaster.
Kwa upande wake, mkuu wa mafunzo na utendaji wa kivita kamandi ya jeshi la anga, Brigadia Jenerali Francis Shirima, ambao ndio wamepewa jukumu la kusafirisha msaada huo, wamesema kazi hiyo itafanyika kwa wakati.
Jukumu hili ambalo tumepewa na serikali kulifanya kwa ajili ya kusaidia wenzetu waliopata matatizo, tutalifanya kwa haraka iwezekanavyo. Lengo letu ni kuhakikisha mizigo hii inaondoka leo na kufika katika maeneo husika. Ndilo tunaloweza kuahidi.
Tanzania ikishuhudia jua kali katika nchi hii, lakini nchi ya Zimbabwe, Malawi na Msumbiji zimekumbwa na mafuriko na hivyo kuhitaji msaada. Serikali ya Tanzania imetoa zaidi ya tani 200 za chakula na zaidi ya tani 20 ya dawa kwa ajili ya kusaidia nchi hizo zilizokumbwa na mafuriko. Nikiripoti kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, mimi ni Levina Kateule wa TBC.